Tunalima korosho, lakini korosho hii naona kabisa inaleta sasa ajira za kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kwenye mashamba haya kila siku iendayo kwa Mungu ni watu 300 na kuendelea wanakuwa wanafanya kazi kwenye mashamba haya kama vibarua, kama wafanyakazi, wakijipatia riziki yao pamoja na familia zao. Watu 300 kwa siku moja. Hiyo ni ajira, acha mambo mengine. Lakini baada ya hiyo kugundua na tukitangaza na wameshaona, serikali imetuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana. Tunaona mpaka pembejeo zinakuja za ruzuku, tunaona mpaka bodi ya korosho imeletwa hapa, tumeona TARI wanaofanya utafiti wa mazao ya korosho wako hapa ili kutusaidia Manyoni na maeneo mengine, na wamechagua makao makuu ya kanda ya kati kwa zao hili la korosho iwe Manyoni, wako hapa. Lakini baada si hiyo tu, baada ya hapo, baada ya kugundua hayo, watu wawekezaji wa viwanda kwa mfano wako hapa Manyoni, wameshachungulia hapa kwamba mashambani kuna kitu kinatoka, kuna malighafi inakuja, wameshaanza kujenga viwanda, na kule kuna ajira pia, na pia kule kuna mapato, kuna ushuru kule, kuna tozo za serikali tunahitaji ziingie kwenye halmashauri na kwenye kikapu kikubwa cha serikali. Watu wameitikia. Sasa tuna matatizo matatu kwa ufupi sana. Tatizo la kwanza, namna kuhudumia mashamba haya. Sisi hatulimi korosho. Tulidhani kwamba korosho unaweza ukalima kama mbaazi au kama mtama, unaweza ukachukua eka 100 ukalima zikaota ukaanza kuvuna. Kumbe kuna kazi kubwa sana kwenye korosho. Tumezidiwa. Tulikuwa na nguvu, tumekwenda, tumekwenda, mikorosho imenyanyuka, imeanza kuzaa, lakini sasa inazaa iko kwenye vichaka. Pesa zimeisha, hatuna uwezo tena. Hilo ni tatizo la kwanza. La pili, kuna wadudu wanaoshambulia korosho. Wametuzidi pia. Tulikuwa na nguvu, tunapiga dawa, tunapiga dawa, lakini nguvu zimetuishia. Kuna mdudu anaitwa mbu wa mikorosho. Huyo ni mdudu mbaya sana, ametuathiri sana Manyoni, sana kabisa. Ukienda kwenye mashamba unakuta kama mikorosho imenyauka. Sasa hizo korosho haziwezi kuzaa. Hilo ni tatizo la ngapi? La pili. Tatizo la tatu, wanyama waharibifu, na hasa mnyama anaitwa tembo. Tembo ametuathiri sana ndugu zangu. Ni kweli wanaingiza mapato kwenye utalii, kwenye mambo mengi tu, na ni rasilimali kubwa sana kwa taifa. Hatuwezi kusema si wauawe na nini wawindwe, hapana. Ndiyo maana tumewaita hawa wenzetu, tumewaalika waje kutusaidia namna gani tupambane na tembo. Tembo anakula mkorosho kuanzia majani, matawi, anakula mpaka kwenye shina kama mua. Nimetunza mkorosho kama huu, nategemea nivune hapa kilo 30 hapa. Nikauze, unakuta kisiki. Si korosho moja, unakuta kabisa korosho nyingi zimesha nani. Nimetunza kwa pesa nyingi, kwa mfano kama hii mikorosho mnaiona imestawi. Tembo akiingia hapa ndugu yangu, ukija hapa unalia machozi. Utakaa chini umenyosha miguu unalia. Gharama ile uliyotumia, dawa, kupalilia, kutunza, kunini, kumlipa, yani ni hasara kubwa sana tembo anatutia. Kwa hiyo kwa henye hayo matatizo matatu, hayo mawili tuyaache. Balozi kama balozi wenu mimi pamoja na viongozi wengine wa bodi ya korosho, TARI, uongozi wa wilaya, uongozi wa halmashauri, tunaendelea kushughulikia hayo matatizo mawili. Kwa maana gani tutafute namna gani ya palizi pamoja na dawa. Dawa zinakuja za ruzuku lakini bado hazitoshi. Bado tunataka ziongezeke, lakini kwenye palizi bado tunataka tuombe mfuko wa serikali. Hizi korosho ziko tayari hapa zinazaa. Hivi serikali kweli ishindwe kutoa pesa sisi tupalilie tu hapa korosho izae turudishe zile pesa zao? Tunataka tubuni namna bora kwenda kamfuko. Hatuwezi, unaenda kuchukua hela, unakuja kupalilia, unakuja kupogolea, unapiga dawa. Zikizaa zile korosho umesaini mkataba, mnakatana pale, kinachobaki cha kwako kile kingine unalipa. Korosho ziendelee kuzaa na sisi huku tunaimarika kiuwezo, si ndio ndugu zangu?